Kama njia mojawapo ya kutatua mzozo wa ukosefu wa usalama huko Turkana, wanajeshi wa KDF wamekabidhiwa rasmi ardhi ya ukubwa wa hekta 60,000 itakayotumika na jeshi kuweka kambi zake na kufanyia mafunzo. Cheboit Emmanuel anatuarifu zaidi.
Hii ni hafla ya kipekee ya kushuhudiwa viongozi wa jeshi la Kenya KDF wakikabidhiwa stakabadhi rasmi ya kumiliki ardhi watakayotumia kuweka kambi zao katika kaunti ya Turkana. Bunge la kaunti ya Turkana iliidhinisha shughuli ya kukabidhi ardhi yenye ukubwa wa hekta 60,000 kwa KDF baada ya kukusanya maoni kutoka kwa umma.
Indeed, the County Assembly of Turkana marked the climax of the land allocation and reservation process by giving approval to the joint reconnaissance report by the Minister of Defense and Turkana government, as well as participation report on the 3rd of March.
Gavana wa kaunti ya Turkana Josphat Nanok amesema serikali yake iliazimia kutoa ardhi hiyo katika maeneo yaliyo na utovu wa usalama ili wakazi wa Turkana wapate fursa ya kulindwa dhidi ya maadui.
Tusaidiane na shida ya usalama katika mipaka yetu, na hiyo ndio jambo tumefanya leo, kwa sababu shida ya usalama limekuwa shida kubwa sana, changamoto. Nakumbuka wakati moja nikiuliza hayati Yusuf Haji akiwa bado defense minister, utalipa Waturkana lini wale ambao wanalinda international boundaries doing defense work? Na akacheka akaniambia, tuko njiani, tutakuja. So I am glad today to witness now that we have given you the land and come and take charge of the defense of our territory.
Kati ya hekta 60,000 za ardhi iliyotengewa KDF, eneo la Kanamkemer Kokenye KDF imepewa hekta 2,000, Lochwa Kang'ela eneo la Turkana Kusini hekta 1,000 na Lemsekon Turkana Mashariki hekta 1,000, Kibish hekta 1,000, Liwan hekta 1,000, Longolekemwa Turkana Magharibi hekta 1,000 na Pakin kule Nanam hekta 1,000 na Madi kule Letea hekta 1,000 na wadi ya Kapedo na Petom hekta 51,000 zitakazotumiwa kama kambi ya mafunzo ya kijeshi.
And as we have done even before, when we were in Lokichogio, our engineers were involved in drilling of boreholes in Nadapal, Lokichogio, and we shall continue to do the same in the areas where we'll be operating from. The need for water has been emphasized, and we shall identify with you the communities, and where we can, we will help you with that facility.
Kaunti ya Turkana inapakana nchi ya Uganda na Ethiopia, na mara kwa mara wakazi hushambuliwa na wenzao kutoka kaunti na mataifa jirani, na uwepo wa vikosi hivi vya usalama huenda ukazika kabisa utovu wa usalama katika kaburi la sahau. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lodwar, kaunti ya Turkana.